Sifa ya tatu, nataka kuwa mume. Sifa ya tatu, lazima uwe na uwezo wa kumudu na kutatua mahitaji na changamoto za kiuchumi na za kihisia za kwako na za mke wako. Nataka kuwa mume, lazima uwe na uwezo wa kumudu mahitaji ya kiuchumi ya mke wako. Lazima uwe na uwezo wa kumudu mahitaji ya kihisia. Kuna mahitaji ya kiuchumi na mahitaji ya kihisia, na lazima uwe na uwezo wa kutatua changamoto za kiuchumi na changamoto za kihisia. Na ukijaribu kutafakari vizuri, utagundua swala la kuwa mume sio swala la misisimko na miemko, kwa sababu mahitaji yote ya mke wako ya kiuchumi na ya kihisia yapo juu yako, na changamoto zake zote za kiuchumi na za kihisia zinakuwa juu yako. Kwa maana nyingine nyepesi ni kwamba mwanaume unatakiwa mke wako akikuletea mahitaji uwe na uwezo wa kuyatuliza, halafu akiwa na changamoto uwe na uwezo wa kuzituliza. Changamoto ni nini? Changamoto ni pale ambapo unakuta mke wako ana maswali yanayohusiana na pesa, ana maswali yanayohusiana na uchumi, ana maswali yanayohusiana na mambo mbalimbali, you must handle it. At the same time ana mahitaji, lazima uwe na uwezo wa kuya. Wangapi wanaume bado wana hamu ya kuwa waume? Idadi imepungua, idadi imepungua. Mke wako akiwa na hitaji la kiuchumi, you must handle it. Akiwa na changamoto za kiuchumi, you must handle it. Utakuja kugundua ili ndoa iwe salama, lazima tuwe na mwanaume ambaye amejiboresha na ana uwezo mkubwa katika maeneo haya mawili, economically and emotionally. Lazima mwanaume awe vizuri kiuchumi na awe vizuri kihisia, alafu aoe mwanamke ambaye hana mahitaji makubwa ya kiuchumi na hana changamoto nyingi za kiuchumi. Yaani mwanamke lazima ashushe mahitaji na changamoto, mwanaume lazima apandishe uwezo wake wa kumudu mahitaji na changamoto. Otherwise, kama mwanaume anaongeza uwezo wa kudili na mahitaji na changamoto za kiuchumi na za kihisia, alafu mwanamke naye anaongeza matumizi na mahitaji na ana changamoto za kiuchumi na kihisia, ndoa hamtoboi. Kwa sababu the more you be making money, the more she will be spending it. Kwa lazima uwe mwanamke ambaye hana makuu. Ukioa mwanamke ambaye akikuta hela kwenye mfuko lazima ziishe ndio anapata amani. Hizi hela ni za kwangu. Ana create changamoto kwako, ana create more pressure kwako. Wanawake mnisikilize vizuri, na nataka sijui niwakemee, sijui nifanyaje. Mnatupa shida. Sasa hivi wanaume wanaogopa hadi kuoa kwa sababu you guys are emotionally broken, financially broken. Yaani unakuta binti ni mpweke, ana hasira, ana uchungu, binti mwoga mwoga, binti hajisomi, binti yuko ovyo ovyo, emotional, hajisomi, kwenye hela na kwenye hajisomi. Unajua wazi ukimwachia hela ukuti change, na ukimuuliza anakwambia unamnyanyasa na hela zako. Hello. Wanaume mnipungie mkono. Wanaume, kabla hujataka kuwa mume, hakikisha una mkakati na mpango wa namna gani unahudumia mke wako kwenye mahitaji ya kiuchumi. No excuse. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kihisia lazima uwe vizuri. Kwa maana nyingine nyepesi, mwanaume ukijikuta we mwenyewe ndani mwako huku, we mwenyewe ndani mwako hujiamini, Hujikubali, unaogopa, confidence yako ndogo, hasira, sijui una panic ovyo, mara unanuna, unazira, mara umemblock. Sijui kuna wanaume siku hizi nimemblock. Yaani mwanaume una block mwanaume. Mwanaume kakwazika. Mwanaume yani yuko very unstable. Na yeye anatafuta mwanamke wa kumtia moyo. Mtumishi wa Mungu, natafuta mwanamke ambaye atafanyika faraja kwangu. Atakuwa akiniombea. Jamani, kati ya Kristo na kanisa nani alikuwa anamuombea mwenzake? Kati ya mume na mke nani anatakiwa kumwombea mwenzake? Wanaume, nani anatakiwa kumwombea mwenzake? Wewe mwanaume usizime data. Hiyo project uliyoichukua unatakiwa kuiombea pia. Ukiona mwanamke anakuombea maana yake ushahama kwenye siti yako kitambo. Sio mbaya, sio dhambi mwanamke kuomba. Amen. Na sijasema msiombe. Ila nimesema hivi, inapokuja kwenye mahusiano ya kindoa, a husband must pray for his wife. Kwa sababu wewe ndio unajua unapokwenda. Na lazima umshape huyo mwanamke muende pamoja unapokwenda. Your wife does not know where you are going. Akiomba atakutoa kwenye reli. Wanawake wakienda kwenye maombi wanatuombea hivi, Baba, naomba nifanye mume wangu awe soft, anipende. Naomba nifanye mume wangu awe so lovely. Akienda huko nje asichukuliwe na wanawake wengine. Baba, ninakuomba. Ndio maombi yao. Namuinua mbele zako Baba, mlinde dhidi ya uharibifu wa giza. Okay, sawa, ananilinda. Bwana ananilinda. Wewe mwanaume unaomba nini? Lazima uombe mnaenda wapi? Wewe ndio kichwa. You have una ramani mkononi unapoenda. You must pray. Sema amina. Sema amina. Mwanamume lazima uwe na uwezo wa kujishikilia kihisia. Kwa maana nyingine nyepesi, mwanaume lazima uwe na uwezo wa kujizuia hata hisia zako na miemko yako ya kingono. Akihitaji anapewa huduma, asipokuwa fresh unatulia na mbinguni unaenda. Usikwazike. Nimeongea na mtu mmoja hapa. Kuna wanaume akinyimwa huduma anachanga. Nitakuaje wewe? Ukinyimwa unaenda sebuleni kumtafuta Bwana. Rabobobo. Tena unamshukuru Bwana kwa sababu umepata muda mzuri wa kutafuta uso wa Bwana. Maana Biblia inasema msinyimane, lakini mwe mnapeana alafu mnaachana, msijaribiwe. Kwa hiyo unaenda sebuleni kutafuta uso wa Bwana. Asante Bwana maana ameninyima huduma, nakuja mbele zako. Ukiona unanyimwa huduma unazila, ujue tabu ni tabu kuliko kweli. Haleluya. Haleluya. Hebu kaa, kama umekaa karibu na mwanaume mwambie, mwanaume hebu pona ndani kwanza. Mwambie pona ndani kwanza. Upone. Pone kabisa. Yaani kabla hujawa kuwa mume pona kabisa. Otherwise unaweza kujikuta umeoa mke ukabakia na cheti tu humo ndani, lakini akikuangalia anaona kama kambuzi fulani. Mwamba upendo umefeli. Mwamba uaminifu umefeli. Mwamba uwezo wa kumudu mahitaji na changamoto za kiuchumi na umefeli. Sasa unajua kuna wakati mwingine mpaka mke anakuwa anajiuliza, hivi mimi ni mke au ni assistant husband? Hello? Natamani ni kusaidie mwanaume kujua ya kwamba kabla hujafanya maamuzi ya kuingia kwenye commitment ya kuwa mume, you must make sure hayo maeneo matatu you are so good at it. Wazi. Kwa maana nyingine nyepesi ni kwamba ninakupa nafasi leo Ya kujijenga kiroho, ya kujijenga kihisia na kujijenga kiuchumi, kabla hujajiona mwamba kutaka kumtwaa mtoto wa watu kutoka kwa baba yake na kujifanya wewe ndio kubwa la maadui, kwamba unaweza kubeba mizigo ya baba wa huyo mtoto. Habari njema kwa kila mwanaume ambaye anakusudia kuwa mume ni kwamba pindi unapooa, baraka alizokusudiwa mke wako huwa zinahamishwa kwake, zinawekwa kwako. Kwa hiyo unakuwa na double blessing. Mungu anapitishia kwako zako na zake, na ndio maana Biblia inasema heri wawili kuliko mmoja, na apataye mke apata kitu chema, kwa sababu atakuwa amejipatia kibali kwa Bwana. It's because God will bless your wife through you. Hujanielewa? Ni kwamba Mungu yale mambo aliyoyakusudia yawe juu ya mkeo huwa anayaweka kwako, kwa hiyo unakuwa na kafeva cha ziada. Mwanaume anayejua hilo atatumia nguvu kubwa kumhudumia mke vizuri sana, kwa sababu anajua kwa kufanya hivyo Bwana atampendelea. Ukioa, baraka ya mke inakuja kwako. Mwanamke ukiolewa, kale kabaraka kwako kanapewaga mume wako. Kwa hiyo unakuwa unaishi kwa huruma ya mume wako. Ndio maana hauwezi ukaenda beyond your husband authority and knowledge. Mume wako huwa anaamua ukomo wa mafanikio yako mwanamke. Ukigoma utaasi, ukiasi utakuwa sio mke. So Biblia inaposema mke na amtii mume katika kila jambo, maana yake your husband will decide how far you can go. Wale wadada wanasema tafuta mwanaume mmoja ambaye hayupo kiroho sana, but nataka tu mwanaume ambaye angalau ni handsome, ananukia vizuri, good looking, lakini angalau awe na kigari kidogo na nini. Wapo wengi bana, wako wengi. Lakini kuwa makini, baraka zako zinapewa nani? Kwa sababu ukikutana na mwanaume mnyanyasaji asiyejielewa, he will abuse your blessing. Mungu atazuia baraka yako na baraka yake, mtaishi maisha ya tabu sana, because umeingia mahali ambapo haqualify kubarikiwa na Mungu, kwa sababu Mungu anabariki kwa ajili ya jambo lake, sio jambo lenu. Okay, ngoja niweke vizuri. Dada, usiolewe na mwanaume anayekuelewa, olewa na mwanaume anayejielewa. Usiolewe na mwanaume anayekuelewa, olewa na mwanaume anayejielewa. Mungu hafanyi kazi na mwanaume anayekuelewa. Mungu anafanya kazi na mwanaume anayejielewa. Kuna wakati atamsikiliza Mungu, na hiyo sauti anayoisikia kwa Mungu itakukera wewe, na hatojali kuhusu wewe, atajali kuhusu Mungu anasema nini. Olewa na mwanaume ambaye hata kama utakwazika, lakini ni bora amtii Mungu kuliko kukutii wewe. Ukipata wa hivyo, olewa naye. Wanawake wameshapoteana kabisa. Ni kwa sababu huwa mnamwambia Bwana, Bwana nipatie mume kutoka kwako, lakini hamuelewi wanaume kutoka kwa Bwana ni wanaume watata ambao huwa wasikilizi sauti za wake zao, wanasikilizaga sauti ya Mungu. Bado hujanielewa. Hivi wanawake wangapi hapa wangapi ungepata tu muujiza wa kuwa mke wa Yesu, una uhakika ndoa ingekuwa salama? Yaani tu miraculously Bwana amekupendelea, wewe ni mke wa Masihi. Yesu alitoka kwa Bwana, kutoka kwa Bwana. Kwa sauti alitoka kwa Bwana, kutoka kwa Bwana. Ni mume anayefaa au hafai? Yeah, anafaa. Mwamba alikuwa anaondokaga siku 40, hajulikani hayupo sure. Kaka zake mlimani anakuja, mama watoto, uko poa? Niko poa. Sha Kapernaumu. Mara sha Naini. Mama watoto, uko vizuri? Jamaa hana mpango wa kujenga nyumba, alikuwa hana nyumba, hana kibanda, hana mpango wowote. Hata punda mwenyewe mwishoni aliazima.
Unahitaji mume anayefanya kazi TRA tu hapo. Wewe unahitaji mwanaume kutoka kwa Bwana, nakwambia. Wanaume kutoka kwa Bwana hawajuaji wanapokwenda wala walipotoka. Shwa kwa imani, kushoto, geuka, mbele, tembea. Mwamba alikuwa kila siku jioni anakaa, Biblia inasema kila siku jioni alikuwa wanaletewa wagonjwa na watu wenye vifungo mbalimbali. Yesu alikuwa anaombea every single day. Mume wako anarudi nyumbani, anaruka jasho, anaingia bafuni anaoga, alafu anakaa pale nje, njoo power, pokea. Rika baba funguka. Mama nani, naomba maji ya kunywa. Sawa. Power. Saa 8 usiku. Saa 11, Petro vipi? Mko vizuri, twende zetu. Wewe unataka mume kutoka kwa Bwana? Utamweza? Hawa wanaume tu anajulikana anapofanya kazi, ana kagari, amepangisha nyumba pale Ilemela, na mnagombana kila siku. Utakuwa na mume kama Musa wewe? Mke wangu, nilikuwa porini nikaona kijiti kinawaka, lakini hakiteketei. Bwana akasema na mimi kutoka kwenye kijiti kinachowaka, lakini hakiteketei. Swali la kwanza, mume wangu una umri gani? Miaka 80. Akili zimeanza kuruka. Kijiti kinawakaje hakiteketei? Alafu akakwambia nirudi Misri kule ulipofukuzwa. Si umekuja hapa kuwa mtumwa, unatoka wapi Misri? Ulifanyaje? Uliua. Ikawaje? Unarudi kule kule. Mimi na watoto wako? Bwana akasema. Bwana, wewe ungekuwa mke wa Nuhu wewe. Miaka mingapi anaamka tu asubuhi, anaingia anakata magogo, anajenga dude. Dude gani? Safina. Kwa ajili ya nini? Mvua itanyesha. Lini haijulikani. Hapa kuna ukame, bahari iko mbali. Anajenga ni safina. Nani kama Bwana? Kuna siku mvua. Kila mmoja anakucheka, umeolewa na mke mume kichaa. Wanawake wote mlioko hapa wangapi bado mnataka kuolewa na wanaume kutoka kwa Bwana? Bado mna imani?
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Chukua nafasi yako katika meza ya tuwasilishe kwako wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the home of positive vibes.